Taifa linazungumza.
Leo niko katika mkoa wa Geita, hapa katika kituo cha ukaguzi wa misitu na mazao cha Kasamwa, barabara ya Geita Sengerema hadi Mwanza. Ninaangalia zoezi la ukaguzi wa mazao katika kituo hiki.
Unaona hapo ndipo gari huwaga zinasimama pale, yaani ikisimama tu wanakagua, wanaangalia, huwaga wanaangalia tu kwa macho. Ndio maana huwaga wanasimama pale, wanacheki ndani yake, mpaka huwaga wanapanda wenyewe kabisa kuangalia mle.
Kwenye beria hii ukifika, kuna mkata ushuru anakusimamisha, anakuuliza una nini na mahindi, umetokea wapi sehemu fulani, umekata ushuru nipe risiti, unampa. Kama akiwa na wasiwasi na mzigo huo, mbona risiti gunia 50, lakini hii gari naona kama imebeba gunia 70, basi unamwambia kama una uhakika panda sasa uhesabu wewe mwenyewe. Atahesabu kweli, akijiridhisha anakuachia.
Unamaanisha kwamba wanapima kwa macho?
Kwa beria zetu hizi jibu kabili waga wanaangalia kwenye stakabadhi ya ushuru, wasipojiridhisha wanapandamo, wanahesabu moja mbili, basi kwenye kupima kwamba ni kilo ngapi, wao waga wapimi kwa sababu kipimo hawana.
Kwa wanapima kwa kukadiria.
Wao utaalamu wao sana sana niseme wanaelewa kwamba hii gari inabeba kilo kadhaa, ndio naona kinachowasaidia kile.
E, angalia hata sasa hivi uone wewe mwenyewe imesimama na wanaanza kuangalia. Umeona? Wamekoswamo, wameruhusiwa kuenda. Oh, wamekosa kwangu wakaiwamo.
Lakini changamoto ni zipi kwa wafanyabiashara na wakulima ambao wanapita katika vituo vya ukaguzi?
Kuna kero zingine sawa tunaziona, unaweza kukuta mkata ushuru naye anang'ania tena muonyeshe leseni, muonyeshe tili namba, wakati unajiuliza hiyo hiyo inamhusu yeye, si yeye ni mkata ushuru, sio TRA. Ndio mnaanza kuvutana vutana hapo, lakini kama ukiwa mwelewa kidogo anakuachia unaondoka, lakini ukilaza macho utaacha hata 5,000.
Na hili la ukaguzi wa macho na kukadiliana likanifanya nimtafute afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika katika halmashauri ya Geita mji, Samueli Enoki.
Hatuna vipimo kamili, tunatumia makadirio kwa kuzingatia uzito wa gunia kwa kila aina ya zao. Tunakadiria kwamba kwa mfano mkulima akiwa na mahindi, mfano akiwa na gunia 10, hiyo ni tani moja. Gunia la mahindi tunalikadiria kwamba lina kilo 100. Kwa hiyo kwa gunia 11 hiyo tayari ana kilo 1100, anastahili alipe ushuru. Na kwa mazao ya mpunga tunakadiria kwamba zao la mpunga linakuwa na wastani wa kilo 75 kwa gunia. Endapo atakuwa na gunia 14 ni zaidi ya tani moja, anastahili alipe ushuru.
Nikamuuliza wakala wa mazao wa kituo hiki Bwana Allen Michael kama kukifanywa udanganyifu wa uzito na wafanyabiashara huwa wanafanyaje?
Hiyo ni changamoto sana, lakini inatokea mara chache sana.
Jina langu naitwa Idi Juma. Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii.
Haba na Haba, taifa linazungumza.